Kwanza kabisa Nazareth Upete, hongera kwa kutangaza mchezo huu. Kwako imekuwa ni furaha kiasi gani kutangaza aina hii ya mchezo?
Ya, alhamdulillah, naweza kusema imekuwa ni mechi nzuri na mara zote inakuwa ni superb kufanya commentary ya mechi ambayo ina magoli mengi, lakini pia emotional na dramas nyingi ndani ya kiwanja kama hivi. To me it's very important game na nafikiri imekuwa ni nzuri sana.
Azizki ana step out kwenye mechi ambayo pengine mashabiki walikuwa wanahitaji sana aonekane. Ni mchezaji wa aina gani unaweza kumzungumzia Aziz?
Ni mtu tu ambaye sio wa mpira anaweza asielewe uwezo wa Azizki, lakini kwa mtu yeyote wa mpira uwezo wa Azizki unahitaji sekunde chache tu kuelezea na kukiri kwamba is one of the best performers, is one of the top players ambao wapo kwenye ligi yetu. Ana uwezo mkubwa, ana nidhamu kubwa, lakini pia ana uwezo wa kufanya kile anachokihitaji. Ameonyesha kujituma na ameonyesha kwamba kuna kitu ambacho anakihitaji na amefanikiwa kwa 100%.
Mabao 17 kwa 16 kati yake na Faisal Salum. Zimesalia mechi mbili. Ni resi ya aina gani?
Top races, top races, very top races, crucial races, naweza kusema hivyo kwa sababu muda wote kila mtu anafunga kwenye namna yake. Jana Faisal kafunga baada ya ukame wa siku kadhaa na Azizki leo amefunga goli mbili. Kwa hiyo race yao imenyoka na ndio maana unaweza kaona hakuna mtu anayekuwa mzembe dhidi ya mwenzake. Kila mtu anajaribu kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kuweza kujihakikishia kwamba anakuwa kwenye mbio bora za ubingwa wa msimu.
Kwenye mchezo wa leo Dodoma Jiji wanatengeneza nafasi nyingi, takriban 5 za wazi, wanashindwa kuzitumia. Yanga kila wanapoenda mbele wanatumia nafasi. Nini hasa huwa kinaleta utofauti wa aina hii?
Ni quality ambayo unakuwa nayo, assurance ya ubora wa wachezaji, lakini pia assurance ya ubora wa watu kwenye timu yako. Yaani wewe unafika pale mbele, na Dodoma Jiji sio leo tu. Kila mechi wamekuwa hivyo. Ni mechi karibu ya 4 ya 5 wanakosa nafasi, wanakosa nafasi, wanakosa nafasi, wanatengeneza nafasi nyingi lakini kufunga kwao imekuwa ngumu. Hawa ni kama JKT Tanzania, wao wamekuwa wakitengeneza tu nafasi lakini swala la kufunga limekuwa gumu.
Hivi sasa Yanga tayari ni mabingwa, lakini bado hata wale wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara leo wanacheza na wanaonyesha nafasi. Hii inatoa tafsiri gani kwa timu kama Yanga?
Walikuwa na wachezaji wengi wenye ubora na viwango shabiani, ndio maana kila anayetoka na anayeingia unaweza kufanya kitu kile kile ama kinachoelekeana na kile. Sasa unahitaji kuwa na wachezaji wengi wenye ubora wa namna hiyo ili uweze kufanya kile unachokihitaji, kwa sababu the issue is not all about mchezaji mmoja mmoja ama quality ya mechi moja moja. Ni issue ya kuweza kumaintain kwa msimu mzima, kuhakikisha unafanya kile kilicho bora na unahakikisha kwamba unafikia targets zako ambazo umejiwekea.
Yanga ni timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi, na hii leo tumeona washambuliaji wake kama sio kufunga wametengeneza nafasi. Tunapoelekea kumaliza msimu huu, kuna haja ya Yanga kuongeza nguvu mbele?
Haja ipo kwa sababu wanahitaji striker, nafikiri hiyo imekuwa wazi kwa siku zao, lakini pia wamekuwa wakihitaji kuweza kutengeneza nafasi nyingi kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri kwao na nafikiri wanaweza kukifanya.